Mtazamaji, shukrani za kutosha sana zikufikie popote pale ulipo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kile inapokuwa inaitwa leo. Support yako imekuwa ya msingi sana, lakini kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote. Sasa kubwa kwenye michezo ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tayari Dar es Salaam Young Africans wamekwisha kufungua kwa kucheza na Asas ya Djibouti na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, hivyo kutangulia mguu mmoja mbele, lakini mguu mwingine utakuja kukamilishwa hatua ya mechi ya marejeano ambayo inakwenda kuchezwa weekend hii. Kama Young Africans watafanikiwa kuibuka na ushindi tena au draw, basi watakuwa wamepita kwenda hatua inayofuata. Kuelekea mtanange wa marejeano, Jemedari Said bin Kazumari, huyu ni mchambuzi wa soka maarufu kabisa nchini Tanzania, ameendelea kusisitiza kwamba Yanga wanahitaji kujidhatiti zaidi na kuamini kwamba Asas na wao wana uwezo wa kupindua meza na wakaweza kuitoa kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini amesema kwamba Young Africans kama watatolewa na Asas basi watakuwa wametaka wenyewe, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza namna ambavyo walicheza waliwazidi Asas katika maeneo mengi sana, lakini Asas na wao walionekana kupambana, ila mwisho wa siku uzoefu wa wachezaji wa Young Africans, kikosi, ubora wa kikosi pia uliwashinda Asas. Kwa hiyo hata raundi ya pili kama wataheshimu Asas Djibouti, basi wanaweza wakaitoa nje ya mchezo. Lakini pia wana advantage nyingine kwamba wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Azam Complex ambao ndio wameuchagua kwa ajili ya kutumia kwenye raundi ya kwanza. Asas na wao vile vile inabidi waje kwa makini zaidi kwa sababu wao tayari wamepoteza mechi ya kwanza. Kwa raundi ya pili wao ni kwenda kujichoma tu, kwamba wanajilipua kwa msemo fasaha kwamba unaenda ukiwa hauna cha kupoteza, unaenda unatafuta matokeo peke yake. Kwa hiyo Asas kwa changamoto hiyo inaweza kuwafanya wakaweza kuisumbua Yanga vya kutosha sana. Kama Yanga wakijisahau, shughuli yao pia inaweza kaishia hapo na ikabaki kwa historia kwamba Young Africans mwaka 2023 2024 walitolewa na Asas kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League.